Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Haya ndiyo yale ambayo yameweza kujiri mnamo siku ya Jumatatu tarehe 18 Machi mwaka 2024. Happy New Week of Prosperity. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. William Ruto, rais wa taifa la Kenya, hana bahati baada ya seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah kuelekea mahakamani kuzuia asije akawatoza Wakenya pesa za kujenga nyumba za bei nafuu, nikimaanisha affordable housing deductions. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 18 Machi mwaka 2024, Bwana Okiya Omtatah aliweza kufichua kwamba yuko mbioni kuelekea mahakamani ili kuweza kumzuia William Samoei Arap Ruto kuintroduce back affordable housing deductions ambayo ilikuwa revised kule katika bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti. Bwana Okiya Omtatah ameweza kuelezea kwamba anaendelea kumalizia malizia petition yake ama mswada wake ambao ataweza kufikisha katika mahakama ili kuweza kuhakikisha kwamba affordable housing ambayo iliweza kupitishwa na bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti unazuiwa. Yaani mahakama inatoa what we call conservatory order ili Wakenya wasianze kutozwa pesa zile. Kumbuka kwamba matozo ya kujenga nyumba za bei nafuu yaliweza kusimama kwa muda ili William Ruto apitishe affordable housing kule bungeni katika bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti, ambalo ama jambo ambalo waliweza kufanya kwa sababu katika bunge la seneti wao ndio wengi, bunge la kitaifa wabunge wa Kenya Kwanza wao ndio wengi, so wakapitisha bila kuweza kumsikiliza Mkenya wa kawaida anataka nini. Na nielewa mpenzi mtazamaji, Okiya Omtatah aliweza kuelezea kwa undani kwamba mswada wake ambao atafikisha kule katika mahakama ya High Court utaweza kugusia zile amendments ambazo ziliweza kufanyika katika bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti. Kumbuka kwamba bunge la kitaifa na bunge la seneti waliweza kupitisha amendments ambazo zilikuwa zinasema kwamba Mkenya wa kawaida yule ambaye ako employed na serikali pamoja na yuko employed na makampuni watakuja kulipa 1.5% za kujenga nyumba za bei nafuu. To make the matter worse, kuna wale Wakenya ambao wameweza kujiajiri, vijana wa bodaboda, mama mboga, business ladies and businessmen watakuja kulipa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. Na ule mswada ambao William Ruto alikuwa anapaswa kuweza kuutia sahihi uweze kukua sheria, walikuwa wamesema kwamba hawa ambao wameweza kujiajiri, business people, businessmen, vijana wa bodaboda, mama mboga, lazima kila siku ya 7 mwezi mpya wafikishe matozo yao ya kujenga nyumba za bei nafuu katika nyumba ya KRA ambayo iko karibu nayo ama nao. For example, unaishi upande wa Nairobi, wewe umeweza kujiajiri, ni business person, mtu mwenye anauza mtumba, so unahitajika kulipa shilingi 700 kuelekea kwa KRA every month za kujenga nyumba za bei nafuu. Unanielewa? Senator Okiya Omtatah ameweza kusema kwamba Wakenya watakuja kuteseka. Wacha nielekee mahakamani niweze kutafuta watu ikule conservatory order kuweza kuzuia wasije wakatozwa hizi pesa, kwa sababu kwa kile ambacho anasema kwamba Mkenya wa kawaida atakuja kukandamizwa. National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah alikuwa amehapa kwamba atafanya kila kitu, atatumia mamlaka ya uwezo wake kuweza kuhakikisha kwamba Kule bungeni, katika bunge la kitaifa, affordable housing inapita, and that's why tuliweza kumuona Kimani Ichung'wah aliweza kugeuza story kule bungeni na kuweza kusema kwamba vote housing project, vote jobs. Hakukumbuka kwamba kuna Mkenya wa kawaida mwenye anapokea 10,000 atakuja kukatwa 1500 ya kujenga nyumba, pesa ambazo zingenunua chakula kila mwezi. Kimani Ichung'wah alikuwa amesema kwamba lazima atahakikisha kwamba huyu ama huo mswada umeweza kutiwa signature na umeanza kufanya kazi. Endapo hii housing project deduction ingepitishwa ama itapitishwa, ingeonesha kwamba 1.5% salary deduction for all Kenyans and those Kenyans who employ them, who have employed themselves, ingerudi kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga nyumba za bei nafuu. Kimani Ichung'wah mnamo siku ya Jumamosi, kipindi ambapo walikuwa upande wa Bomet, aliweza kuwakejeli wale wa Kenya ambao wako employed pamoja na wale wabunge ambao wamejaribu kuzuia affordable housing, kwa kile ambacho alikuwa anajaribu kusingizia kwamba affordable housing inapeana ajira kuelekea kwa vijana. Sikiliza Kimani Ichung'wah alafu niweze kukueleza mengi tena zaidi jinsi ambavyo Okiya Omtatah atakuja kuelekea mahakamani.
Tumesikia wengine huko Nairobi wenye wako na payslip, wenye wako na mishahara mikubwa mikubwa, wakisema ati bunge isipitishe sheria ya affordable housing, vijana wa Bomet na Wakenya wasipate kazi. Hiyo sheria siku ya Alhamisi tulipitisha. Rais kesho kutwa anapanga kutia sahihi. Nyinyi mnasema atie sahihi ama asitie? Ongezeni sauti asikie, atie asitie? Atie sahihi, atie, aweke kalamu wino, aweke kwa karatasi, sheria ikue, manyumba yajengwe, vijana wapate ajira. That is why we are telling those who are critical of parliament, saying that parliament has abandoned the people of Kenya on account of legislative proposals that are advancing the agenda and the manifesto we promised the people of Kenya. We have not abandoned the people of Kenya as parliament. We are sensitive to millions of Kenyans who have no jobs, who are waiting for affordable housing projects for Kenyans to be able to access jobs. Situgusia hawa watu wenye wako hapa chini. Si tulisema ni bottom, bottom, bottom. Sasa tuangalie vijana wenye hawako kazi ama tuangalie wale wako kwa ma TV wako na mishahara kubwa? Si tuangalie hawa bottom. Watu wa bodaboda hawa rais amepata wapate nyumba ya elfu ngapi? Ya 3,000, si ndio? Mama mboga apate nyumba. Kijana mwenye hana kazi apate kazi, si ndio? Kwa hivyo tuwaambie wale wanajichosha Nairobi wakisema bunge la Kenya lisipitishe sheria ya NHIF mpya. Tulipitisha ili Mkenya wa kawaida aweze kupata matibabu vile mbunge anapata matibabu na ako na bima ya milioni 10 ambayo inalipwa na Mkenya asiye na mshahara. Sio ndio haki jameni? Tuendelee tusiendelee? Rais apewe kalamu ama ako nayo? Tuongeze wino, aweke sahihi. Sasa rais, umesikia? Hawa ndio wadosi wako wamekuamuru uweke sheria kalamu Jumatatu asubuhi mapema. Amke saa 10 ama saa 12. Aweke sahihi. Wacha tupange Nairobi.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Bwana Kimani Ichung'wah akizungumza mambo mengi tena zaidi kuhusiana na affordable housing. Kabla hatujaweza kusonga mbele, niruhusu nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio masaa 24 chini ya 7 yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Vile vile mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica kanyumba tu kadogo tu hivi. Mama Monica is a single, she is a single mother, she is a sick, pamoja na yeye ndio baba na mama katika nyumba yake. Msikilize.
Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica na nina imani kwamba umeweza kuguzwa na historia yake jinsi ambavyo ameweza kueleza. Ni mgonjwa, tafadhali tusimame na yeye. Endelea kuchangisha chako kidogo, kile ambacho umeweza kupata 50, 100, 200, 1000, 10,000 kuelekea kwa hii nambari. Siku ya Jumanne tarehe 19 Machi mwaka 2024, kile kidogo ambacho tumeweza kukipata tutaanzisha msingi wa nyumba, alafu tukiendelea kwa kila hatua tutakuwa tunakujulisha kile ambacho tumeweza kukikosa, alafu tuweze kukuomba msaada wako. Karibu tuweze kusonga mbele. Yaani Kimani Ichung'wah alikuwa na wadanganya wananchi tu kwamba we voted housing project to create job opportunities. Yaani mtoto wa kawaida, mtoto wa Mkenya wa kawaida yule ambaye ni muuza mboga, muuza nguo mtumba, ameweza kufanya vibarua, akachukua mtoto wake sekondari, akachukua mtoto wake chuo kikuu, akasomea nurse, akasomea doctor, akasomea teaching. Anaambiwa sasa hivi kwamba weka certificate chini, nenda mkoroge simiti, nenda mkoroge kokoto, muweze kubeba hizo vitu, mjenge nyumba. Ili hali watoto wa William Ruto, watoto wa Rigathi Gachagua, watoto wa viongozi wakuu serikalini, wao hata kana kwamba hawajaweza kusomea kozi zingine, wanapewa kazi. Kama vile Charlene Ruto aliweza kupewa kazi ya ambassador of blood. Unataka kuniambia Charlene Ruto aliweza kusomea hiyo kazi? Vijana wa Kenya wenye wameweza kusomea professionals mbalimbali wanaambiwa kwamba weka chini, muende mkafanye kazi ya mjengo. William Ruto alikuwa ametazamiwa kuweza kutia signature huu mswada wa affordable housing ikuwe law mnamo siku ya Jumamosi, ila akaweza kupostpone up to Monday date 18th March 2023, yani 2024 kuniradi, lakini vile vile akaweza kupostpone from Monday to Tuesday. Hatujui iwapo atakuja kusign. Hii ni baada ya OKIYAH OMTATAH kuweza kuahidi Wakenya kwamba ataenda kuchallenge kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wananusuriwa. OKIYAH OMTATAH petition yake ama mswada wake wa kuweza kuchallenge uongozi wa William Ruto usije ukawatoza Wakenya pesa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Mswada ule wake utaanzia upande wa mahakama ya juu, ukipenda Supreme Court, yani High Court, mahala ambapo anataka conservatory order ya kuweza kuzuia Wakenya wasije wakatozwa zile pesa. Kutoka hapo, Okiya Omtatah ameweza kueleza kwamba anataka kesi yake itoke kutoka High Court iende Supreme Court ili Wakenya waweze kupata ushindi. Hakuna seneta yeyote hapa nchini tunaweza tukasema kwamba ameweza kuwatetea Wakenya sana sana isipokuwa Okiya Omtatah. Okiya Omtatah ni mwanasheria mwenye ameweza kusomea sheria, humanitarian. So ameweza kuamua kwamba lazima aweze kuhakikisha kwamba Mkenya wa kawaida zile pesa ambazo anatozwa ziweze kujenga nyumba za bei nafuu, zinasaidia maybe kuweza kununua chakula kule nyumbani, zinasaidia maybe kuweza kulipa karo, zinasaidia maybe kuweza kumnunulia mtoto mavazi. Exactly. Hakuna seneta yeyote isipokuwa tu Okiya Omtatah pamoja na Edwin Sifuna. Edwin Sifuna amekuwa akikaanga hii serikali kwenye mijadala mbalimbali mpaka serikali imeweza kuamua kuban wabunge wote na maseneta wote wa chama cha UDA wasiende kwenye majadiliano mahala ambapo Edwin Sifuna yupo. Na nielewa. Bwana Okiya Omtatah ameweza kusema kwamba yeye anataka kuhakikisha kwamba Mkenya wa kawaida anapata what we call savior, anapata what we call, yani mtu ambaye anawasaidia wasije wakanyanyaswa. Kumbuka kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuconstruct nyumba za bei nafuu bila kuweza kuwatoza Wakenya wa kawaida pesa za kujenga nyumba za kawaida, yani pesa za nyumba za bei nafuu. William Ruto anataka kuwanyang'anya Wakenya mashamba yao, anataka kuweza kuwalazimisha Wakenya waweze kutozwa pesa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu, pamoja na hajaweza kuweka wazi hizi nyumba zikikamilika, Wakenya wakitozwa zile, yani Wakenya wakitoa zile pesa kipindi ambapo wananunua zile nyumba, zile pesa zitaenda wapi? Wengine wamekuwa wakisema kwamba zitaingia mifukoni mwake William Samoei Arap Ruto. Baada ya Okiya Omtatah kuweza kusema kwamba ameelekea mahakamani kuzuia serikali isije ikawatoa Wakenya pesa hizi za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu, Wakenya wameweza kutoa maoni mbalimbali kama vile Joseph Luceno akasema kwamba the electorate should punish all MPs who have abducted their roles and restored to passing unconstitutional bills which are unpopular and punitive to the electorate come 2027. Huyu Joseph anasema kwamba nyinyi wananchi ambao mnapiga kura, angalia vizuri, ikifika 2027 chukua kitabu chako, angalia wale ambao mtakuja kuwapigia kura. Iwapo kama ni mbunge aliweza kupitisha housing project, aliweza kupitisha punitive taxes, yani taxes policies kule bungeni, sheria ambazo zinawakandamiza Wakenya wa kawaida. Kama aliweza kupitisha sheria ambazo zinawanyanyasa, come 2027 vote hao watu waende nyumbani. Hivyo ndivyo Joseph Luceno ameweza kusema. Alafu GK Freddy akasema kwamba Busia people you are blessed. Wengine wakasema kwamba a true patriot who serves the interests of the public. Tom Nyangweso akasema kwamba this thing must stop by all means. Go go senator, either you win or lose. You are a hero. May God keep you for many years and protect you. Hao ni Wakenya ambao wanaendelea kumtakia heri njema mtu ambaye anaitwa Senator Okiya Omtatah aendelee kuwatetea Wakenya kule bunge, kule mahakamani. Je, wazo lako ni lipi? Je, wewe unaona kwamba Bwana Okiya Omtatah akielekea kule mahakamani mahala ambapo amesema kwamba atakuja kufikisha kesi kuweza kumtetea Mkenya wa kawaida, atapata ushindi ama mahakama itaweza kumpea William Ruto ushindi aendelee kuwanyanyasa Wakenya wa kawaida? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kama kuna support ambayo unaweza ukatupea ni kupiga subscription, kulike video, kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3, pamoja na kuweza kumpea Mama Monica support ili tuweze kumjengea nyumba. Tafadhali naomba.